Winnie Wangare, Angela Kalondo na Magdalene Mukonyo wameshikilia kuwa bidii bado ni ya mchwa, japo kesho yao kukumbwa na wasiwasi, hofu ya kuwa huenda wasishiriki katika mashindano ya kimataifa ya roboti yatakayoandaliwa Izmir nchini Uturuki.
People said that Mbaikini, we are from Mbaikini Girls. Mbaikini Girls is a small school, and people from Mbaikini Girls are poor, so we cannot go and win anything.
Licha ya kwamba wanatoka katika familia za chochole, wamekinai ufukara. Safari yao ya kuibuka washindi katika mashindano hayo ingali hai.
It's just that there's no other level after internationals. If there was, we could have gone, but we need support first so that we can go to Turkey.
Wasichana hawa watatu waliowakilisha kaunti ya Machakos katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika Nairobi wiki jana na wakaibuka washindi. Shirika la Kenya Connect kutoka Mwala, kaunti ya Machakos, liliwafadhili kwa mafunzo ya matumizi ya roboti pamoja na kuwapa roboti za mashindano.
In our robot, we have some challenges because first, the robot is using a brain, and sometimes I don't know, the brain is forgetting the holders or it's what, but we are trying our best to make it do the task perfectly.
We know that these students have the potential and have to become what they want to be in the future.
Hii leo watatu hawa wana wasiwasi kwamba hali ya uchochole ya wazazi wao huenda ikawanyima nafasi adimu ya kupaa angani kwa mara ya kwanza.
So we download the wrong code.
We download the wrong code to the brain.
Everyone was like,
What's up now?
Kilomita chache hivi kutoka eneo hili wanaponoa makali yao kuhusu roboti, nilikutana na mamake Angela Kalondo akiwa katika pilkapilka ya kusafisha pikipiki za wateja. Ndio kazi anayofanya kuikimu familia. Matamanio yake ni kuona ndoto ya wasichana hawa watatu walio katika kidato cha kwanza na pili imetimia.
Naomba tu mtoto asaidiwe aende Turkey. Saa juu sina uwezo wa kuchukulia mtoto wangu visa aende. Ningefurahi sasa, ninaomba tu usaidizi. Mtoto ile ndoto yake alikuwa anatarajia itimie.
Kilichowapa ushindi katika mashindano ya wiki jana ni mpango wao maalum wa kutumia roboti kujenga tena upya nyumba zilizoporomoshwa na mtetemeko wa ardhi.
The person who was announcing the results said was the Mbaikini Girls. Even our school is not called the Mbaikini. We were told the capital, the article there means it's a national school, the Mbaikini Girls. When he called us the Mbaikini Girls, we are given a big rank as if we are the national schools. And the way you look at our school, it's a small school which started 2021, because this year we are doing form, the form fours are doing.
Kulingana na msimamizi wa masuala na elimu katika shirika la Kenya Connect, Patrick Munguti, kiu ya wanafunzi hawa kufahamu na kuelewa teknolojia unavyosisitiza mtaala wa CBC sio jambo la kawaida. Anawasihi wahisani wajitokeze ili ndoto yao iweze kutimia baada ya kuibuka washindi katika mashindano yaliyojumuisha takriban shule 25 wiki jana.
It's a bit overwhelming for Kenya Connect to take them to Turkey, but I know out there, there are people who are willing to support, who are willing to come in and help the girls achieve their dreams. We
Katika kitengo cha Junior School, wanafunzi wa Makalu Junior, mojawapo wa shule wanazofadhili, ilichukua nafasi ya 4. Wasichana hawa wana matumaini kuwa hali ya umaskini katika eneo la Mwala haitakuwa kizingiti katika kuiletea Kenya hadhi katika mashindano hayo ya tarehe 28 hadi tarehe 30 Novemba huko Izmir nchini Uturuki. Electin Odera, K24 TV, Wamunyu, kaunti ya Machakos.
The robot is so big, we'll be having a penalty of 5 marks.